Nitumie fursa hii kurudia wito wangu kwa taasisi za serikali kufanya kazi kwa karibu na kushirikiana, hususani nyakati za kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo kama hii, kwa sababu saa nyingine matatizo ya kukwamishana ni ndani ya watendaji wenyewe. Wizara hii hawahusiani na wizara hii, wizara hii hawahusiani na hii, kwa hiyo inabaki masuala ya kuchelewesha miradi mikubwa ya kitaifa. Nina mifano. Hivi majuzi nilikuwa bohari ya madawa kupokea msaada wa magari 181 kutoka Global Fund. Lakini bohari ya dawa nao walikuwa wanalalamika mamlaka ya chakula cha dawa TFDA kwa kikwazo cha kutoa dawa bandarini. Magari ya polisi yalikwama muda mrefu bandarini kwa sababu ya kodi na mengine mengi, na mengine mmeyazungumza hapa. Sasa niwaombe waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, watendaji, machifu executive, wenye viti wa bodi, msiogope kuwasiliana ninyi kwa ninyi. Hakuna sababu ya miradi mikubwa kama hii inakwama kwa sababu tu mmeshindwa kupata kibali cha TANROADS, au mmeshindwa kupata kibali cha maji, au umeshindwa kupata kibali cha ardhi, au umeshindwa kupata kibali sijui cha mazingira cha NEMC au nini. Mimi haya ninapoyasikiaga huwa yananiuzi kweli, labda nitumie lugha ya mjini, huwa yananiboa kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe, wito wangu, ninyi wote ni Watanzania, ninyi wote mnafanya kazi chini ya serikali hii ya awamu ya 5, shirikianeni ili kusudi tusianze kuingiza serikali katika gharama zingine kubwa. Kwa mfano, kama ni kifaa kinatakiwa kutolewa bandarini mapema au kinatakiwa kulipiwa kodi, kamishna wa TRA yupo, Wizara ya Fedha ipo, mkae mzungumze, mmalize mapema badala ya kuchelewa kwa mabishano. Mnawacheleweshea wananchi maendeleo. Huu ni wito wangu, ninafikiri wa kusikia na asikie, na wa kutenda mkaanze kutenda, na kama ni message ni sent and delivered kwa wote.